Science Agricole ya mjambo tena za asubuhi hapo kwetu Mozambique, kwenye kwa Ulaya usiku mwema, kwenye kwa zingine pembe zote za Afrika mchana mwema, asubuhi njema. Ni wenu Engineer Papy kutoka Mozambique. Hapa naonesha jinsi gani tuko tunalima. Leo ni Jumapili tarehe 9 kama sidanganyiki, tarehe 9 Jumapili. Tuko tunalima ili shamba hapa mu district moja ya Gurué. Tunalima shamba ambalo watakuwa wanamwagizia maji, yaani wamekodi mashine. Wamekodi mashine trekta, wamekodi trekta mbili, tatu. Injo niseme injo ya tatu. Kwa hii nimeleta kwa sababu kazi ishi haraka haraka. Hapa tutalima eka 150. Ndio yenye wamekodi, ni kampuni ya wa South, wa Sud Afrique, wa Sud Afrique ndio wenye wamekodi. Wamekodi mashine tatu ambazo wanakodi. Zingine zinalima kule, yani kila shamba nimeweka mashine yake. Hii ndio mashine ambayo niko nayo hapa, kazi nawaambia kila siku. Hii mashine ambayo napenda mimi, kwenye mimi nipo, hii mashine iwepo. Ndio napendaka sana. Hapa nafikiria tutafanya mwezi mmoja tunalima, kwa ni kulima mwezi mmoja eza miezi miwili. Juu ni kulima na kusawazisha, kupitisha mara ya pili jembe, yani ili hiyo jembe yenyewe unalima tutaitoa, tunapachika jembe nyingine ya kusawazisha, univele, yani kusawazisha hayo yote majani kuchanganya na udongo. Unayo majani haya yenye nalimiwa tutachanganya na udongo. Ndio unaona hatujaunguza, kwa kuunguza tumehofia tunaua ardhi. Kwa ni kampuni yenye waengineer wengi ya wa South, wenyewe wazungu wanajua ni vitu gani venye wako nafanya. Na kweli juu kuchoma hapa ingitu nani kidogo inaua ardhi. Mwaka wa kwanza utapata mafanikio mazuri kwa kuwa ile mbolea iko kwa juu. Baada ikiisha ile moto imeua mbolea. Ndio maana unaona tunalima hivi, japokuwa shamba iko chafu, tunailima hivyo juu tu provide hii haya majani kuichanganya na udongo. Tutapachika ile jembe nyingi baada ya kulima. Tumeweza kulima shamba zote eka 150, tutapachika sasa shamba nani mashine nyingine, jembe nyingine ya kuchanganya udongo na hii majani. Wenye kampuni njoo wenye ile kampuni ambayo nimepiga jana picha na audio video, nikiwa nikilani nikiwaambia kwa wale wote wenye wanahitaji ile mlimo yetu ya ile miti yetu ya ile matunda nzuri makademia. Yani kampuni yenye imekodi ile mashine ni ile kampuni ya makademia. Hii nyingine eka au 150 ambayo wanalima, naona watapanda vitu vingine vingine. Wamekodi yani ni eka 300 zenye watalima, ila mimi wamenikodi niwalimie tu eka 150. Ndio maana nimeleta mashine tatu za kulima, na hivi tunafanya kazi. Tumeanza hivi sasa hivi tunaanza kazi sasa hivi hapa, tumeanza kazi na saa 3 ya asubuhi ndio tunaanza kazi. Nimepiga simu kule na nao waanze kazi. Hivi mashine zote tatu nafanya kazi. Hapa tutalima heka 10. Baadaye kule kwenye mashine nyingine huko kule kuna heka 15, kuna nyingine sehemu kwenye heka 12. Mashine zimenana zote. Baada ya pale tutaenda kuzingine mashamba zao ambazo watatuonesha. Nashukuru sana wana Experience Agricole. Kilimo ni maisha. Hakuna maisha bila kilimo. Mwenye hana tumbo ni yule anadharau kilimo, lakini kwa yule mwenye kuwa na tumbo ni lazima aheshimu kilimo na ajue kama kilimo ndio maisha yetu ya leo na ya kesho na hadi kufa. Kwa Mungu kuumba tumbo alijua ni siri gani ambayo anatia kuhusu chakula. Na bila chakula Hatutaishi. Ndio maana sisi wote wa Afrika inabidi tupambane sana kukimbiza njaa hapa kwetu Afrika. Nawashukuru sana wana Experience Agricole. Ni mimi wenu Engineer Papi kutoka Mozambique. Naonesha jinsi gani tunatafuta kazi na jinsi gani ya kufanya kazi. Kulima ni kitu kizuri sana, hatupumziki. Kuwa wanasema mvivu ni yule mwenye anapenda mapumziko. Na bidi maisha itafutwe kwa kasi. Tunatafuta maisha kwa kasi, kwa nguvu. Kesho kesho kutwa tukikuwa wazee tuwe na angalau basi ile kidogo tunasema na sisi hapa sasa, na mimi hapa wakati nilikuwa kijana nilikuwa nafanya kazi fulani, nikanunua hiki, nikanunua hiki, nikanunua hiki. Sasa kesho vile wenyewe umenunua kama vile vitoko vyako, kesho hauna tena nguvu ya kufanya kazi, sasa vitaanza kuwa vinakusaidia. Ndio maana kuna wazee wengi sana, sio kusema unaona leo wanakuwa wakaombaomba, sio kusema kwenye ujana wao hawakuwa wanapata pesa, sio kusema kama kwenye ujana wao hawakuwa na nguvu ya kufanya kazi. Walikuwa na nguvu za kufanya kazi, ila ni pepo ya umaskini tu, pepo ya umaskini. Anaona kama akifanya kazi yeye watamcheka, akifanya kazi yani yeye na kujipenda tu sana vitoko sana, kupigilia manani sana lakini unaona akizeeka anakuwa kaombaomba, ile yote ujana wake imekufa bure, imepita bure. Ndio maana nakuwa na wasihi sana wenzangu wana Experience Agricole wa Afrika, tujitahidi sana kipindi Mungu anatupatia hii nguvu. Bado Mungu anasema hivi, ametupatia nguvu na akili yafanye nini? Tutumike nguvu, tutumike na akili ituongoze kufanya kile kenye nguvu itaweza. Yaani Mungu aliona pale kusema hapana, nikiomba tu Mungu na nguvu, mwanadamu na nguvu tu bila akili hatajua vile venye atafanya, lakini nikimpatia akili atakuwa anafikiria vile venye nguvu zake zitaweza, ngoja nifanye hivyo na navifanya. Ndio maana nawaambia wana Experience Agricole, kipindi bado Mungu anapatia kale ka nguvu kadogo, inabidi tufanye kazi, tufanye kazi, tesa mwili, hiyo mwili itese juu itateseka tu. Ukiwa mzee uteseke usiteseke, ukiwa mzee itakuwa ni yale yale. Ndio maana inatubidi tufanye kazi kwa nguvu, tuteseke kipindi tuko vijana, kwa kesho kesho kutwa tuko wazee, ile mali ambayo tulitafuta kipindi tuko vijana hatuna tena nguvu sasa. Ndio mali sasa yenye itakuwa inafanya inatutia sasa. Ndio vitega uchumi ambavyo vitakuwa sasa vinatuweka watoto wa leo sio.